Katika maisha yetu ya kila siku, moja kati ya kitu ambacho huwa tunasisitizwa sana kwa asilimia kubwa ni kuhusiana na swala la kwamba hautakiwi kukata tamaa katika mambo ambayo unayafanya. Unaambiwa usikate tamaa katika harakati ulizokuwa nazo, usikate tamaa katika changamoto ambazo unazipitia katika jambo fulani ambalo unafanya katika maisha yako. Yaani tunasisitizwa sana sana kwamba usikate tamaa katika mambo fulani mazuri ambayo unayafanya. Lakini tukiangalia katika kitabu cha Mwongozo katika Mafanikio, kuna vitu ambavyo mimi niliweza kusisitiza kwamba unatakiwa kukata tamaa, kuvikatia tamaa katika maisha yako. Kwa sababu sio tu vitu vizuri ambavyo hautakiwi kuvikatia tamaa, lakini kumbe kuna vitu vibaya katika maisha yako ambavyo unatakiwa kuvikatia tamaa. Sasa ni vitu gani hivyo ambavyo katika maisha yako unatakiwa kuvikatia tamaa? Au ni mambo gani ambayo nimesisitiza katika kitabu cha Mwongozo katika Mafanikio ambavyo unatakiwa kuhakikisha kwamba unavikatia tamaa katika maisha yako ili mwisho wa siku uweze kufanikisha malengo uliokuwa nayo? Kwa sababu inawezekana kuna vitu ambavyo unavilea katika maisha yako na mwisho wa siku vinakusababisha ushindwe kuweza kutimiza malengo uliokuwa nayo katika maisha yako. Ni kwa sababu unavilea na vyenyewe vinajizalia kila siku ndani yake, au unavilea na mwisho wa siku vinazidi kukuathiri wewe kisaikolojia, na mwisho wa siku unashindwa kuweza kuona matunda ya malengo uliyojiwekea, au unashindwa kuona matunda ya mambo ambayo umeamua kuyafanya katika maisha yako. Kuna kitu cha kwanza kabisa ambacho unataka kukatia tamaa katika maisha yako. Cha kwanza ni mahusiano ambayo sio sahihi. Sasa unaweza kuwa unajiuliza kwamba ni mahusiano gani ambayo unayazungumzia. Nikwambie kitu moja kwamba unatakiwa uachane na mahusiano ya kimapenzi ambayo sio sahihi katika maisha yako. Na vijana wengi kwa sasa hivi, idadi kubwa sana, tuna mahusiano ambayo sio sahihi kiasi kwamba yanatusababisha tushindwe kuweza kutimiza malengo tuliokuwa nayo. Inawezekana wewe ukawa ni mwanamke, inawezekana ukawa ni mwanaume, lakini kama mtu uliokuwa naye ni mtu ambaye sio kushawishi au kuweza kusaidia kuweza kutimiza malengo uliokuwa nayo, ni mtu ambaye unatakiwa kuwa naye mbali. Unatakiwa kukata tamaa kuwa naye kabisa. Kwa sababu kama mtu ni yupo pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ana consume kile ulichokuwa nacho na sio kukusaidia kuweza kuproduce au kuendelea kureproduce vile ulivyokuwa navyo, huyo sio mtu ambaye anakutakia mema katika maisha yako. Kuna watu ambao unaweza kuwa nao katika maisha yako, katika mahusiano uliokuwa nayo, lakini what they are looking for sio kama malengo uliokuwa nayo. Kuna watu ambao wenyewe hakubaliani na malengo uliokuwa nayo. Kuna watu ambao wanaangalia wao kwamba waweze kustarehe kutokana na vitu ulivyokuwa navyo, lakini usitimize malengo uliokuwa nayo. Kuna mtu ambaye ukimshirikisha juu ya malengo uliokuwa nayo anakuona kama wewe haumpendi. Kuna mtu ambaye ukimshirikisha juu ya ndoto ulizokuwa nazo, au ukimwambia kwamba wiki hii nitakuwa nafanya ratiba hii na hii kwa ajili ya malengo uliokuwa nayo ambayo ni kwa ajili ya manufaa ya kwetu sote wawili, mtu anakuona kama haumpendi. Kuna mtu ambaye ukimwambia naomba unisupport katika shughuli fulani hajali, lakini ukimwambia nataka nikutoe out, nataka tuende sehemu fulani kwa ajili ya kuona starehe, anakuwa na muda. Kuna mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano ukimwambia naomba unipe muda wako kunisaidia shughuli fulani ambayo itakuwa na manufaa kwa ajili yetu sisi, hana huo muda. Lakini ukimwambia kwamba kuna sherehe au kuna party fulani nataka tuende, yuko tayari kuweza kuprovide muda wako. Inabidi muangalie kwa jicho lingine sana. Na ikiwezekana kata tamaa kuwa naye kama ni mtu, kama ni tabia yake kwamba hajali kuhusu malengo uliokuwa nayo wala hajali kuhusu maono uliokuwa nayo kuweza kuyatimiza katika maisha yako. Lakini pia kitu cha pili ambacho unataka kukatia tamaa ni ukate tamaa kuwa na marafiki ambao hawajali juu ya malengo uliokuwa nayo. Nikwambie kitu moja kwamba kuna aina marafiki ambao unaweza ukawa nao, lakini sio marafiki ambao watakusaidia kuweza kuchochea kutimiza malengo uliokuwa nayo. Kuna marafiki ambao utakuwa nao miaka nenda rudi, lakini wakawa ni marafiki ambao watakupotezea muda na ushindwe kuweza kutimiza malengo uliokuwa nao. Ni marafiki ambao wanapenda story, ni marafiki ambao watakuwa wanapenda out, ni marafiki ambao hawapendi sana kukuona unaongelea kuhusu mambo ya maendeleo. Ukileta kuhusu mada ya maendeleo, wanakuona kwamba unajidai siku hizi, wanakuona kama siku hizi unadharau, wanakuona kama siku hizi unaona kama wenyewe hawana akili. Sasa ndugu yangu, inabidi uweze kukata tamaa kuwa nao katika maisha yako. Kwa sababu marafiki wa namna hiyo ni marafiki ambao watamaliza hari uliokuwa nayo kuweza kutimiza malengo uliokuwa nayo katika maisha yako. Na mwisho wa siku utajikuta kwamba unaishia kuwa katika kundi la watu aina ile ile ambayo miaka nenda rudi hawapigi hatua yote katika maisha yao. Na inawezekana wewe una ndoto kubwa ambayo mwisho wa siku unataka kuifanyia kazi na uweze kufika mbali. Kwa usiseme kwamba naendelea kukaa nao. Kata tamaa kuwa na marafiki wa namna hiyo. Jaribu kuangalia marafiki ambao watakuwa ni wasaidizi katika kuhakikisha kwamba unatimiza malengo uliokuwa nayo na maono uliokuwa nayo katika maisha yako. Lakini pia kitu cha tatu pia ambacho unataka kukatia tamaa katika maisha yako, Kata tamaa kuwa na matumizi mabovu ya fedha katika maisha yako. Kitu kimoja ambacho kinatumbua au kinasababisha sisi vijana wengi sana kutokuwa na uhuru wa kifedha ni kutembea na ule msemo wa kwamba acha nile ujana, acha nile ujana, au kwamba ngoja nitumie tu hela hii kwa sasa hivi kwa sababu mimi ni kijana, ngoja ni enjoy tu maisha. Sio vibaya kuweza kuenjoy maisha, lakini kupitiliza kutumia fedha kwa sababu unasema kwamba unakula ujana na unakuta kwamba fedha yako unatumia katika vitu ambavyo sio vya msingi, kuna siku vitakumbua kwa baadaye katika maisha yako. Kama kijana kwa sasa hivi, inabidi fedha yako kwa asilimia kubwa iwekeze katika kesho yako. Ndio maana kwa wakati mmoja nilisha kusema kwamba unapokuwa mtoto tunasema kwamba ni kama unaandaa shamba. Unapokuwa kijana ni kwamba unapanda shamba na kuweza kulifanyia ni kupanda shamba, kulifanyia palilizi shamba, lakini na kuliangalia shamba kwa ukaribu zaidi. Lakini ukiwa mzee ni kunufaika na ulivyokuwa mtoto na ulivyokuwa kijana pia. Sasa unapokosea kwa sasa hivi ukisema kwamba mimi ni kijana, wacha nile ujana, na inawezekana muda mwingine tunadharau kuhusu kesho yetu ya uzee kwa sababu tunadhani tutakuwa vijana katika maisha yetu yote. Kwa hiyo tusijisahau kwamba kwa sasa hivi ngoja nitumie hela tu jinsi ninavyotaka. Kwa sasa hivi ngoja ni spend tu hela ninayoipata jinsi ninavyotaka. Lakini kumbe unatakiwa ukate tamaa katika matumizi ambayo ni mabovu. Achana na maswala ya kupata fedha alafu ndio kutumia katika vitu ambavyo havina muhimu, kwamba unatumia kitu fulani, unatumia leo katika kitu fulani leo, kesho ukiamka unashangaa kwamba hela hauna, unaanza kujiuliza kwamba utapatia wapi fedha. Jenga tabia kuweza kuweka akiba katika fedha uliyokuwa nayo kama hauna malengo ya kuweza kutimiza. Ni bora uweke akiba alafu fikiri kitu gani cha kufanya kuliko kutumia fedha kwa sababu haujui kitu gani ambacho unapaswa kuifanya katika maisha yako. Kwa sababu mwisho wa siku kuna vitu vingine ambavyo vinaweza kujitokeza mbeleni au kuna fursa ambazo zinaweza kujitokeza mbeleni na zikakuhitaji uwe na fedha lakini usiwe na fedha. Kwa hiyo kama hauna kitu cha kufanya kwa muda fulani, usitumie tu fedha jinsi kama unavyotaka kwa kuzipoteza. Lakini ni bora uweke akiba ukiendelea kujifunza na kufikiri ni jambo gani ambalo unaweza ukalifanya katika maisha yako. Hii itakusaidia sana katika maisha yako, kwa sababu mwisho wa siku utajikuta kuna siku utatumia fedha yako katika mambo ambayo ni ya msingi na yatakuwa katika maisha yako. Kwa hiyo kata tamaa katika jambo la matumizi ya fedha ambayo hayana umuhimu wote katika maisha yako. Haya itaweza kukusaidia katika maisha yako na utaanza kuona umuhimu wa fedha ambazo unazipata. Na imani kwa video hii katika siku ya leo kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza, lakini ningependa kujua zaidi kwamba umejifunza kitu gani katika video hii ya siku ya leo. Ulikuwa na mimi Lazaro Samwel, naomba nikutakia wakati mwema na Mungu akubariki. Chao.